Zaidi sasa ndio hapo panapoanza. Basi na mimi nipunguze kuongea ongea, nikuachie mwenyewe ujionee hayo. Luteni Hope Daga, hebu tuzungumze mawili matatu hapa kabla ya kuachia zaidi sasa, kabla mambo hayajakolea, ule utamu haujakolea zaidi. Kuna hizi bendera ambazo naona ziko, hizi bendera hizi mbili hapa. Umenieleza kwamba hizi bendera, kuna bendera ya rais na bendera ya jeshi. Almaarufu bendera hii ya jeshi mara nyingi mnaita bendera ya Kagera. Ndio umaarufu zaidi hasa kwamba almaarufu kwamba bendera ya Kagera, bendera ya jeshi hii. Pamoja na hii bendera ya rais. Sasa kinachofuata baadaye ni nini sasa katika hizi bendera?
Hiyo bendera ambayo imekaa upande wa kushoto, iko upande wa kulia, ndio bendera ya rais ambayo imebebwa na Captain Sinyaro, na bendera ya jeshi iko upande wa kushoto yenyewe imebebwa na Captain Ngeleja. Ni bendera kwa sababu ni shughuli ya kijeshi, lakini vile vile ni shughuli ambayo inasimamiwa na amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo bendera ya jeshi lazima inakuwepo na bendera ya rais kama amiri jeshi mkuu zinakuwepo.
Aha, sawa sawa. Na wataendelea kubeba hizi bendera mpaka mwisho au nini kitakachofuata baadaye?
Wataendelea kubeba mpaka paredi itakapokwisha, gwaride itakapokwisha.
Aha. Aha. Wakati huo pia kukuwepo na vionjo tofauti tofauti kama labda kudondosha mara sijui kufanya.
Wakianza kupiga, wakianza kutoa heshima, salamu ya heshima, lazima bendera zile zenyewe zitatoa heshima. Wale wakuu wa vikundi wataangusha bendera kwa sababu ya kutoa heshima kwa amiri jeshi mkuu.
Basi mtazamaji, tukuachie uhondo huu, tusikunyime uhondo huu ambao wengi zaidi tunapenda huwa sana katika eneo hili hapa. Bendera zenyewe ndio hizo. Hiyo sasa ndio heshima ile inayosema kwamba ndio heshima kwa amiri jeshi mkuu wa majeshi.
Bendera ziko chini, Ndio walikuwa wapo kwenye heshima kulia. Sasa wameshapita eneo lile ambalo ndio yuko amiri jeshi mkuu. Ukishavuka sasa inaitwa macho mbele. Kwa hiyo unarudi kawaida, wanarudisha bendera juu kama kawaida, wanapita. Kwa hivyo hapa ni macho mbele.
Luteni Hope Dagaa, masuala haya ya kijeshi, mbona wanaonekana mara wamegeuka huku, mara wakati mwingine vipi hao wanaobeba bendera zile hasa?
Ni unapokuwa unatoa heshima kulia, bendera lazima ianguke kwa sababu ni unatoa heshima kwa mkuu, unapita mbele ya mkuu wa nchi. Kwa hiyo unatoa heshima, na ukishapita ile eneo kama nilivyosema awali pale unairudisha bendera. Lakini vile vile kuna hawa wameshika vitara. Hawa walioshika vitara wanapokuwa kabla wanakuwa wanatembea kawaida, vitara vinakuwa juu. Wanapotoa heshima kulia wanaangusha vitara.
Kwa vile vitara tutaona baadaye vitaangushwa, ila sio kuvidondosha, Ila vinaangushwa.
Vidondoshwa chini. Vitaangushwa. Kama hivyo wanavyofanya sasa.
Hiyo yote ni heshima.
Hiyo. Unaona na
Hapo hapo. Haya ni matangazo ya moja kwa moja unayoyatazama tukuletea kutoka katika uwanja wa kumbukumbu wa Sheikh Amri Abeid hapa mkoani Arusha. Nizungumzaye nanyi mimi ni Gabriel Zakaria, nashirikiana na Luteni Hope Dagaa katika kuletea matangazo haya. Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi wa Tanzania Dr. John Magufuli katika sherehe hizi za kutunuku kamisheni kwa maafisa wanafunzi wa jeshi la wananchi wa Tanzania.
Hope Dagaa, sasa baada ya mwendo ule wa pole tumeona sasa tayari wamemaliza, kitakachofuata ni nini sasa?
Sasa wanapita tena kwa mwendo wa haraka.
Ile ambacho kama kiatu kimekaa vibaya basi una Aha.
Mwendo wa haraka. Vile vile watapita kwa sababu na kutoa heshima kwa rais na amiri jeshi mkuu.
Basi mawili matatu tunakuwa tunapata. Basi tusikunyime uhondo, tukuachie, tunakupa elimu kidogo, lakini nawe unajionea mwenyewe kile kinachoendelea hapa. Hapa sasa ndio wanamalizia mwendo ule wa pole.
Wanamalizia mwendo wa pole, alafu wanakuja mwendo wa haraka sasa.
Aha.
Ni mwendo ambao watu wengi wanapenda sana kuuona.
Wanapenda sana pale, hawataki uongeongee maneno mengi. Idadi kubwa ya